Vodacom, kazi ni kwako.
Mwezi Disemba 2015, moja ya ripoti zilizogusa kwenye vichwa vya habari magazetini ilikuwa ni ishu ya kubadilishwa kwa majiko yanayotumiwa na wauza samaki eneo la Ferry Dar. Majiko yanayotumiwa hivi sasa ambayo ni ya kuni yameonekana kuwa ni moja ya sababu ya uchafuzi mkubwa wa hali ya hewa, hasa kwa maeneo hayo ambayo yapo jirani na Ikulu. Kutokana na ahadi iliyotolewa kuwa majiko ni lazima yabadilishwe na kuwekwa ya kisasa, yaani yale ya gesi, imenibidi kufunga safari kwenda kuona ni nini kimefikia mpaka sasa.
Mimi naitwa Saidi Abdalla.
Nafasi yako?
Nafasi yangu ni naibu katibu.
Naibu katibu
wa zone namba 6 wa kukaanga samaki. Majiko ya gesi yamekuja kama mwezi wa kwanza, lakini hajaanza kufanya kazi. Sababu yameletwa kama fashion show yapo hapa tunayaona.
Kwa nini hayajaanza kufanya kazi?
Hilo lipo nyuma ya utaratibu wangu kwa sababu yameletwa hapa, limekuja moja linajaribiwa, tunaona tunajaribu tu kila siku, hatujui mwisho wake wapi, watu wanaishia wapi. Hayo mambo wanajua halmashauri. Haya majiko kwanza yamekuja nusu, na maana yenyewe kwanza hayajatimia. Na wanasema wengine hawajamaliza. Na hata utaratibu wa kurekebisha naona kwamba hayajaisha. Yalikuja hapa tu kama tuyaone kwamba wanatengeneza majiko.
Yamekuja mangapi na itakiwa yaje mangapi?
Kwa kawaida ni hapa majiko wastani yanayotakiwa ni majiko 48. Na haya yaliyokuja nadhani ni 24.
Hatua gani mmezichukua mpaka sasa baada ya majiko kuletwa na hayajaanza kufanya kazi?
Bado tunaendelea, tunawasiliana na mkurugenzi, naye bado anawasiliana na wenye majiko. Siku ikifika yatakuja, lakini hatujui ni lini.
Na vipi, hakuna jiko ambalo limeanza kuharibika?
Limekuja lililojaribiwa lenyewe tayari lishaanza kupasuka pasuka. Limejaribiwa siku tatu na limekatika katika. Sasa sijui kwamba kiwango cha ubora si sawa. Lakini kwangu naona kiwango chake cha ubora sio sawa, inabidi waongeze kiwango cha ubora.
Kwa ni majiko gani ambayo mnatumia mpaka sasa?
Majiko tunayotumia mpaka sasa ni majiko ya kuni. Changamoto la majiko ya kuni lawama zake tulizopata ni kwamba tunatia tu moshi Ikulu, na hali ya sasa hivi kutokana na hii ni kipindi cha sayansi na teknolojia, inabidi tubadilike, tutumie nishati mbadala. Hilo sisi tumelikubali, lakini wao ndio walitueleza sisi tuko katika kipindi cha kutumia nishati mbadala.
Okay, ni nani ambaye kuna viongozi wote au watu wote ambao wamekuja kulalamika kuhusiana na majiko yenu, hususan huo moshi ambao unatoka hapa?
Hapa sidhani kama kuna kiongozi aliyekuja, ila tu kwamba labda viongozi wakija wanatoa ripoti juu. Wakishatoa ripoti juu, viongozi wetu wa soko wanakuja kutuambia bana, limekuja ripoti hii hiyo. Kwa hiyo hao kama wanakuja moja kwa moja kwenye viongozi wa kamati au kiongozi wa soko. Wao ndio wanakuja wanatuletea ujumbe. Kwa hiyo kama wanalalamika hawajaja moja kwa moja direct kwetu sisi, wanakuja kwenye viongozi wetu afu na sisi ndio tunaletewa taarifa. Kiasi cha Tanzania kama 1,200,000 kwa kila jiko moja.
Jiko moja?
1,200,000. Yamekuja yatatumika, ila hatujui kwamba yataanza kutumika lini, kwa sababu hata majiko yenyewe yalivyokuja hayajaisha. Na kwa imani inavyonipa mimi, naamini yatapunguza uboreshaji kutokana na gharama ya majiko yenyewe. Unajua siku moja wakati yanafanywa majaribio, nimeona kwamba nimesikia wenyewe wanataka kuuza gesi kuanzia kilo moja ni 2000 mpaka 2400, na sisi tunataka gharama ishuke. Kwa sababu kilo 30 ukikangia mara moja 2000 mara 30 nadhani unapata karibu ya elfu ngapi? 60,000. Wakati sisi gharama zetu zilikuwa zifikii huko. Sisi gharama zetu zilikuwa umezidi sana hapo, kuni zenyewe 20,000, ina maana unamaliza unakaanga mpaka jioni. Sasa 60,000 ni kilo hizo. Na hapa wamejaribu siku moja wamekaanga mpaka kilo 40, ina maana 80,000. 80,000 hujanunua kuni, hujanunua mafuta. Toa gharama za uendeshaji 80,000 ya gesi mara 50,000 ya mafuta dumu moja, kama unakaanga dumu mbili laki na hela. Kwa hiyo sisi sijui tutafikia wapi, lakini yeye taangalia changamoto inapoendelea.
Njema. Ah.
Unaliona hili?
Yeah.
Unaliona hili?
Hili na nyewe lifanyia majaribio tayari.
Hili ndio jiko. Nadhani mkandarasi huyu jiko lake la kwanza kabisa ndio hili.
Okay.
Kuja kuletwa mfano, unaweza kuona linafaa. Na hili limejaribiwa siku nyingi na lilikaanga karibia mwezi mzima.
Okay.
Lakini mpaka leo lilikuwa halijaharibika. Unaliona hili?
Ah. Hili halijapasuka.
Halijapasuka hata kidogo.
Okay. Kwa ni haya ni aina tofauti pia. Yalikuja katika
Hili yani ndio lilikuja katika majaribio ya kwanza kabisa. Baadaye lakini huyo akamweka kando, lakini baadaye katika mchakato huu wakaamua wamrudie.
Okay.
Walipomrudia ndio ina maana katengeneza majiko haya.
Likaletwa hili sasa. Ambayo hili ndio sawa na lile pale.
Hili ndio sawa na lile pale.
Ambayo sasa lishapasuka.
Yeah.
Okay. Ah.
Bwana, hapa kuhusu jengo hili ambalo tunalitumia hili bwana, hii paa hawajatuwekea vizuri hii paa hii.
Okay. Here.
Unaona maji haya, maji haya.
Ah.
Hii paa unayoiona yote hii hapa.
Ah.
Hii hapa yani upande huu mvua za kaskazi zote zinaponyesha, maji yote yanaingia ndani na mixer yanaingia kwenye makarai humu.
Ah. Ah, okay. Okay.
Na haya makarai yanakuwa na mafuta humu.
Ah.
Kwa hiyo nakuta yani baada ya kuchemka mafuta yanachemka maji, tunashindwa kukaanga yani.
Okay.
Inabidi tustopishe kazi mpaka mvua inyamaze.
Ah.
Sasa swala ambalo kwetu sisi linatuathiri sana.
Okay.
Maji yanaingia mpaka ndani na haya yote maji ya mvua haya.
Ah. Ah. Ah.